Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallim ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi ajma'in, wa ba'd. Tumeelezea katika darasa iliyopita vigawanyo vya tawassul ya kisheria. Vigawanyo vya tawassul, tukasema kwamba at-tawassul imegawanyika katika tawassul ya kisheria ambayo inafaa na tawassul ya kishirikina ambayo haifai na tawassul ya uzushi pia nayo haifai. Sasa tu katika kuelezea tawassul aina ya kwanza, nayo ni at-tawassul shar'i, ni tawassul ya kisheria. Tawassul ya sheria huwa at-taqarrub ila Allah ta'ala biwasilatin mashru'a. Tawassul ya sheria maana yake ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia njia za kisheria, biwasilatin mashru'a, kupitia njia za kisheria. Kwa maana mtu ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia vitu ambavyo vitamkurubisha, vitamfanya awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini vitu hivyo viwe ni vya kisheria. Haya maelezo yapo kwenye kitabu Minhatul Allam fi Sharh Bulugh al-Maram li Sheikh Abdullah ibn Saleh Al-Fawzani hafidhahullah ta'ala. Na njia zinazofaa kujikurubisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni tatu. Njia ambazo zinafaa kujikurubisha nazo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni tatu. Fuatilia makala ya 4 insha Allah taala ili uweze kufahamu nini maana ya at-tawassul.